Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwee, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Nafikia mgonjwa ima mgonjwa afika ofisini kwangu. Sifa ya maskini, kifa maskini mchagua mwenyewe. Sikose kupata pete zangu, sikose kupata viumbe. Nakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti ya aina yoyote. Njia zipo nyingi sana za utafutaji ndugu zangu, njia za riziki zipo nyingi sana, njia za mafanikio nyingi sana, zipo njia tofauti tofauti nyingi sana kutokana na mtu anavyohitaji. Tuandae dawa kitaalamu, tuepuke sana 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 mihemuko kwenye elimu ya tiba. Tusome, tujifunze, elimu ya tiba ni ngumu sana. Elimu ya tiba haitaki shortcut, wala haitaki haraka haraka, wala haitaki ujanja ujanja. Usikose kupata mafuta yangu ya An-Nur, usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe na kadhalika. Inshallah. Nakuja kukupa dawa ya maajabu sana, dawa ya miujiza. Hii ni dawa ya miujiza ukiitumia. Ni dawa ambayo unaweza ukaiona alafu ukaishangaa, unaweza ukaisikia alafu ukaishangaa. Ina miujiza mikubwa sana kwenye maisha, jamii, kazi na kadhalika. Yaani hii inakupa power, mvuto, cheo, upendo, spirit mbele za watu, unakuwa na nguvu fulani hivi ya kukubalika na kadhalika. Hii ni hatari sana kwa sababu hii mimi mwenyewe huwa naitumia. Acha ile mbali wewe, mimi huwa naitumia inshallah. Na wengi wanaijua ambao tayari nimeshawafanyia. Kwani mimi huwa namfundisha mtu bila shida, nampa tu tiba, dawa kamili. Sasa andaa tulatula tatu zile veiva zilizoiva tulatula. Ila dawa hii utaiandaa yote, vitu vyote hivi utaviandaa siku moja. Ni siku yoyote ila utaiandaa siku moja ndio utaitengeneza na kuiandaa. Utachukua tulatula tatu, utachukua ndimu tatu, utachukua limao tatu, chukua chungwa tatu, chukua embe tatu, chukua ndizi tatu, chukua komamanga tatu, chukua na parachichi tatu. Matunda yote haya utachukua matatu matatu, yakiwa madogo madogo sawa, yakiwa makubwa makubwa sawa, imradi yawe hayo matunda ya aina hiyo yako ya matunda aina nane. Baada ya kupata hayo matunda, unachukua chungu kikubwa cha udongo, chungu cha kienyeji, unaweka maji ya mvua. Hii unatumia maji ya mvua tu, usitumie maji aina yoyote yale. Usiongeze wewe unavyojua, kwa sababu njia yake ni maji ya mvua. Ukiongeza wewe utakuwa umeharibu. Kwa hiyo tumia maji ya mvua tu, na ndio maana natakiwa tuwe na maji ndani ya mvua kwa sababu ya vitu kama hivi. Naposema tusome ndugu zangu, na maana tujifunze tiba inataka nini na njia gani ili tufanikiwe inshallah. Ukishapata maji yako unapika mfuke. Ila hii mfuke huu na kanuni yake inatakiwa utengeneze iwe ni saa 8. Yaani kama ni saa 8 mchana, ima ni saa 8 usiku. Sasa kwenye saa 8 hiyo, bi maana sasa utaangalia uandae muda gani na uoge saa ngapi. Uoge saa 8 ya usiku ama ya mchana. Ni mfuke wa mara moja, utapika mfuke na kukoga. Ukishamaliza kukoga, hiyo dawa usitoe kwenye hicho chungu. Kama ni mchana utasubiria jua liingie kidogo, alafu unakwenda kumvunja njia panda na mabaki yote hivyo hivyo unaviweka, unavimwaga njia panda, unavunja. Na kama ni usiku, baada ya kuoga, baada ya kuingia mfuke na ukishaoga, unakwenda sasa kuvunja hivyo hivyo na chungu chake njia panda. Ndugu yangu, tengeneza hii dawa kwa muda wa siku 3 mfululizo, utaleta maji, utaletea majibu. Usitengeneze kila siku, hata kwa wiki mara moja ama kwa wiki mara mbili utaleta majibu. Ni dawa mujarabu sana, kwa sababu hiyo dawa ni original dawa, haina, hii ni dawa original dawa, yani hii ni dawa original dawa. Hii ni dawa hatari sana, ina siri kubwa sana hii dawa. Nimewapeni dawa na wapenda ndugu zangu, inshallah. Sheikh Igwee, nasoma na ninafundisha, nasoma nafundisha watu wengi nchi nyingi, watu wako mikoa mbalimbali, alhamdulillah. Tusome ndugu zangu, elimu ya tiba ni ngumu sana.